Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Wakili msomi kutoka hapa nchini Tanzania Peter Madeleka kupitia mtandao wa Twitter ameandika ujumbe mzito kwelikweli kuelekea kwa jaji mkuu. Nataka nisome kile ambacho ameandika Peter Madeleka katika mtandao wa Twitter. Na nukuu, leo tarehe 22 Septemba mwaka 2025 pale katika mahakama ya mkazi Kisutu saa 6 mchana, jamii itashuhudia ligi kati ya polisi dhidi ya mahakama kuhusu uhuru wa Wendy William Ishengoma. Kwa ambao hamjui kwamba Wendy William Ishengoma ni nani, nataka niwape historia fupi ya Wende William Ishengoma. Nataka niwape historia fupi. Mkurugenzi Wende William Ishengoma, huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya Atlantic Microcredit Limited. Wende Ishengoma mwenye umri wa miaka 38 na wenzake watatu walipandishwa mahakama ya mkazi Kisutu Kizimbani kwa tuhuma za uendeshaji wa biashara ya upatu kinyume na sheria na utakatishaji fedha za Tanzania zaidi ya shilingi bilioni 3.9. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Sultan Mdee mwenye umri wa miaka 29, mhasibu mkazi wa Goba, Frenki Tengia mwenye umri wa miaka 34, meneja wa tawi hilo mkazi wa Mbezi Juu, na Winga Winga mwenye miaka 31, afisa masoko. Wakili wa serikali mwandamizi Neema Moshi akisaidiana na Judith Akiamba alidai jana mbele ya hakimu mkazi mkuu ambaye ni Aloni Lyamuya wa mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuwa washtakiwa wanahukumiwa kwa mashtaka manne likiwemo la kuongoza genge la uhalifu. Kiamba alidai kuwa katika shtaka la kwanza washtakiwa wote wanaotuhumiwa walituhumiwa Januari 18 ilikuwa mwaka 2024 na Oktoba 11 mwaka 2024 wakiwa ndani ya jiji ya Dar es Salaam kwa makusudi waliongoza na kusimamia genge la uhalifu. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2024, ilikuwa ni Oktoba 30 ambapo kesi hiyo ilifunguliwa rasmi au jarada la kesi lilifunguliwa rasmi dhidi ya Wende Ishengoma, lakini wakili msomi ambaye ni Peter Madeleka amesema siku ya leo tutashuhudia mvutano mkali au ligi kati ya polisi dhidi ya mahakama kuhusu uhuru wa Wende William Ishengoma. Bila shaka Peter Madeleka ni wakili wa Wende William Ishengoma. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Peter Madeleka katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu DOK TV, tena wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.